Today, my administration has also released 8.5 billion shillings to the elderly and vulnerable individuals under the cash transfer program run by the Ministry of Labor.
Baada ya tangazo hilo la rais hapo jana, tulizuru mtaa wa Ruaka katika kaunti ya Kiambu. Ni makao ya wanaojiweza na wasiojiweza. Tunampata Selina Cheseret katika shughuli za nyumbani huku akisaidiwa na wajukuu wake. Haya ndiyo maskani yao kwa muda wa miaka mingi na maisha hapa sio rahisi. Cheseret na wajukuu wake wanaingia katika chumba hiki kimoja. Kwanza anawasha mshumaa kufukuza giza japo mchana, kwani nyumba hii hata stima haina. Chumba hiki ni jikoni, sebuleni na mahali pake pa kulala na wajukuu wake. Baada ya kugawa chakula kidogo walicho nacho, kwanza wanafanya maombi. Baada ya maombi, kila mmoja anachangamkia chakula na chini ya dakika 5 maankuli yameisha. Hawajui iwapo kutakuwa na chakula kingine jioni. Cheseret ambaye alifiwa na mumewe miaka 5 iliyopita alituarifu kuwa baada ya virusi vya korona kuenea, kazi ya kuuza chakula kwa watu wa mijengo eneo la Gigiri aliyokuwa akifanya ilikatika.
Na tulikuwa tunajaribu kiuchumi. Special panda yangu ilikuwa nikijaribu nikihustle. Sasa bajeti yangu ya kutumia ni kujifinya, saa zingine ukipatikana kama 200 ndio unajaribu kufinya finya, lakini hata hiyo saa zingine haitoshi, ni ile kimaisha ya kujifinya.
Kwa kuwa Cheseret hana hata runinga au redio, alituarifu kuwa hajasikia tangazo la rais kuhusiana na shilingi bilioni 8.5 ambazo zitatumiwa kusaidia wasiojiweza.
Hiyo tujui sababu hata mbeleni tulikuwa iko msaada zingine ilikuwa natokea, lakini ngumu, huwezi kujua wewe ni mtu ya umri gani ndio kufikia hiyo msaada. Tuna hiyo mtumaini, najua kama cha kufikia kitu hujui kama atakufikia au kufikia.
Cheseret anasema kuwa hali inaendelea kuwa ngumu kila siku, kwani wanawe wawili hawana ajira, ndiyo maana imemlazimu kulea wajukuu.
Wazazi yao mwingine alikuwa kwa kibarua, kibarua naye imesimamisha kuhusu hiyo, alikuwa kibarua hiyo ya kama ya mjengo hiyo kuhusika nini, na ni msichana alienda akarudi, iko kwa hiyo bomba. Sasa hao watoto huwezi ukaitupa.
Kwa sasa hata kodi ya shilingi 2,000 hajui atatoa wapi.
Saa hii hata hii sasa bila kazi hata tujailipa, hata pengine hata wenyewe wanajiuliza, natuuliza, tunaambia ngoje tu kama tunaweza kupata ya kulipa hiyo nini.
Japo shilingi bilioni 8.5 zimetolewa, swali kuu ni zitawafikia wote wanaozihitaji au zitasalia kwa mifuko ya wachache wanaojiweza. Ndiyo taswira ya maisha kwa mamilioni ya Wakenya kote nchini. Ni matumaini yao kuwa msaada ulioahidiwa na serikali hapo jana utaweza kuwafikia, haswa wakati huu mgumu wa maisha. Dan Kaburu, K24, kutoka mtaa wa Ruaka katika kaunti ya Kiambu.